Bwana, kuna mastaa ambao wameweza kulipuka kweli kweli huku katika mitandao ya kijamii, na kama ambavyo mnajua sasa hivi Instagram ndio imekuwa platform ambayo inaweza kuwapatia watu CV, inawapatia watu kazi, inawapatia watu kuweka title zao pale ili tuweze kuwajua. Sasa leo tutapitia katika wale watu ambao wamechafua sana Instagram this week kwa kuhakikisha wanakuwa na mionekano mizuri kweli kweli. Na mtu wa kwanza kabisa ambaye ameweza kuua katika hii issue ni Wema Isaac Sepetu, ambapo mnaona alikuwa na mionekano tofauti tofauti this week na last week ilikuwa ni birthday yake, so alikuwa ni mwendo wa kupendeza tu. Sasa kuna hizi nywele ambazo ameweza kuzivaa sana Wema this week, and of course sasa hivi amekuwa ni balozi wa nywele na ndio maana amekuwa akibadili sana nywele kama ambavyo mnaweza kuona. Lakini sasa kuna watu mnawaonaga wanavaaga nywele na wanakuaga tu kawaida, yani mpaka tumeshawazoea. Lakini kwa Wema wiki hii I say, aliyemtengenezea hizi nywele ama aliyemchagulia aina ya nywele hizi kiukweli apewe maua yake, kwa sababu nyi wenyewe angalieni tu, let's zoom hii picha ili muweze kuona kwa ukaribu kabisa jinsi ambavyo watu wanajua kuchagua, na huenda ikawa pia ni Wema mwenyewe amechagua, kwa sababu mnamjua vizuri Wema katika swala zima la kuchagua vitu vizuri, yuko vizuri mno. Kwa hiyo nywele zimemfanya awe na muonekano bomba sana, japokuwa amevaa nguo zake za kawaida tu, lakini accessories pamoja na nywele na makeup ndio vimembeba na kubeba maana nzima ya picha. Na katika caption zake pale chini anatagi alikozipata hizo nywele. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni moja kati ya advertisement ambayo anaifanya. Lakini pamoja na kwamba anafanya advertisement, lakini bado anakuwa na muonekano mzuri katika hizo nywele ambazo anazivaa, and which is good thing, kwa sababu kama unafanya advertisement na unakuwa na muonekano mzuri, that means inakuwa ni rahisi sana kuwashawishi watu wengine kuweza kununua hizo nywele, kwa sababu wanaamini pia watapendeza kama wewe. So muonekano wa Wema this week umebebwa sana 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 na aina ya nywele ambazo amezichagua, lakini pia hata outfit. Kwenye picha nyingine mnaona kama hapa outfit ya suti ambayo aliamua kuivaa mwezi huu ndio ambayo inazidi kumng'arisha ama inazidi kuongeza urembo wake kama ambavyo nyi wenyewe mnaona. So kwa mantiki hiyo ni kwamba Wema anashika nafasi ya kwanza kwa muonekano mzuri zaidi wiki hii hapa katika mastaa wote, kwa sababu kila wiki nakuletea list ya mastaa ambao wanakuwa wameweza yani katika swala zima la kupendeza huko Instagram, au sio bwana? Sasa this week imekuwa ni wiki ya dada yetu Wema Isaac Sepetu, lakini pia inasemekana ana kipindi katika moja kati ya radio mpya hapa Dar es Salaam, na ndio maana amekuwa akifanya pia maphotoshoot na nini kwa ajili ya kwenda katika kipindi hiko. Na of course mlikiona, baadhi ya watu mliona clip ambazo zilikuwa zina trend akiongelea jinsi ambavyo mama yake alimzingua kwenye birthday yake, na hizi nywele pia tuliziona kwenye hiyo interview. So kongole kwa Wema Sepetu kwa kuweza kupata muonekano bomba zaidi. Of course hapa muelewe tunaongelea muonekano, tuongelee kitu kingine, sababu utashangaa mtu from nowhere tu anakuja na kuanza kuzungumza kwamba mzuri lakini akili zake sijui zimefanyaje. No, we are not talking about akili ya mtu yoyote. Tunazungumza kuhusiana na urembo wa Wema ambao ameuwekeza kwenye wiki hii hapa. Lakini pia siku ya leo Elizabeth Michael amekabidhiwa ubalozi, ambapo ubalozi huu amekabidhiwa na Mheshimiwa Waziri, na huu ndio ulikuwa muonekano wake katika kwenda kupokea hiyo heshima ambayo amepatiwa, na of course amependeza sana kama nyinyi wenyewe mnavyoweza kuona hapa. Ameandika caption yake inayosomeka kwamba kwa mara ya kwanza nilipata mwaliko kuhudhuria event maalum ambayo imeandaliwa na taasisi ya Binti Salha Foundation mwaka 2019. Siku hiyo na mwaka huo ndio walizindua rasmi kampeni yao ya Mvalishe Akasome. So Elizabeth Michael amekuwa ni balozi wa Mvalishe Akasome.
Walimu na watoto, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nilisimama katika jukwaa hili la Binti Salha Foundation mwaka 2019 kuhudhuria, ambapo siku mwaka huo na siku hiyo rasmi ndo alilaunch campaign maalum ya Mvalishe Akasome.
Okay, sasa waziri kama mnavyoweza kumuona hapo, Mheshimiwa Gwajima ndiye ambaye ameweza kumtangaza Elizabeth Michael kama balozi wa Mvalishe Akasome, na hii ni kampeni ambayo inahusisha na kuwavalisha watoto wa kike ili wakasome. Kama unavyoweza kuona hapo kushoto kuna watoto wa kike ambao wamepatiwa baadhi ya vitu kutokana na hiyo kampeni. Sasa okay, mimi sitaki kuzungumzia sana kitu ambacho Eliza amekifanya, lakini acha tuangalie muonekano bwana. Yaani katika watu ambao mimi nawakubaliki sana kwenye muonekano waga wako Ni Eliza Wema Hamisa. I say, hao watu wanakuwa ni hatari linapokuja swala la fashion, muonekano, style, kupendeza. I say, usiwachezee, yani don't play, don't mess with them kwa sababu watakumaliza katika swala zima la muonekano. So huo ndio muonekano wa Elizabeth Michael katika hii wiki, na kuna sehemu nyingine unaweza kumuona kama hivyo, magauni yake mwenyewe anayatangaza ya biashara na yanamtoa poa tu, lakini pia kuna hii hapa ambayo anaonekana amevalia nguo kwa ajili ya kufanya tangazo la Baby Chick Diapers. Lakini pia kuna hii hapa, hii ndio imeniacha hoi. Hapa amevalia gauni lake la kumeremeta, halafu anacheza ngoma za Kihaya yeye na mama yake. We anaitwa Madam Rita Paulsen. Huyu bwana hajawahi kuingia katika listi zangu za mastaa ambao wameweza kuvunja kabati, lakini Oktoba 6 ameweza kutokelezea na muonekano fulani hivi wa kistaa. Unajua tumezoea kuona mastaa wengine ambao wana trend sasa hivi ndio wanakuwa na mikato, wana unyama, wana drip, lakini Madam Rita bwana, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao kwanza wamegoma kuzeeka. Of course Madam Rita tumeanza kumuona siku nyingi sana, lakini ukimwangalia ni bado kabisa, yani yuko katika chati, yuko vizuri sana, na kama mnavyoweza kuona ana drip kinoma noma kama hivyo, na picha zake nyingi yuko kwenye poses. This means kwamba anapenda picha, anapenda fashion, ni mtu photography. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana ameweza kuingia katika listi yetu ya watu ambao wameweza kupendeza kweli kweli katika hii wiki hapa. Si mnajua kwamba Mama Dangote this week alikuwa anasherehekea birthday yake, lakini pia alikuwa amesherehekea birthday ya mtoto wake Nasib Abdul, vile vile amesherehekea birthday ya mjukuu wake Naseeb Junior. Sasa ametupostia picha yake mwenyewe akiwa ndani ya bonge moja la gauni la Shera, na of course mimi nampendaga sana Mama Dangote kwa sababu apendagi makorokoro usoni mwake. Yaani huwezi kumkuta amepaka makeup na bado ni analipa mno kinoma. Kwa hiyo watu wanatakiwa waelewe kwamba kuna watu ni wazuri, kuna wengine hawawezi kujiamini, okay, hawawezi kujiamini kuja Instagram ama sehemu yoyote ile bila makeup, lakini Mama Dangote amekuwa tofauti kidogo, japokuwa na hivyo tena umri umeenda, lakini masuala ya makeup yake ameyaweka kando na bado anaendelea kupendeza kama kawa. Halafu kuna Tessy Chocolate siku ya leo bwana, 1 hour ago ameweza kushare na sisi pictures zikimuonesha mwenyewe yuko katika first class. I hope this is about hatari sana. Anakula bata, anaishi maisha yake vizuri sana, na ameshare na sisi picha zake nzuri sana ambazo yuko happy sana. I hope this is Zanzibar. Kama alikuwa haendi Zanzibar sijui, lakini ameweza kushare na sisi kitu ambacho unakiona hapo pichani, na mimi nimependa hizi picha kwa sababu zinamuonesha kwanza yuko happy. Unajua mtu kuwa na afya ya akili nzuri inakuwa ni kitu kimoja kizuri sana, kinaweza kuinspire pia wengine. Kuna mwingine anaweza tu akaona hivi na akaona okay, let me do this, why not? Anakuwa yani wewe unakuwa influencer wake, kwa hiyo naye anaweza akaiga kufanya hivyo. So tunasaidiana kwa namna moja ama nyingine, au vipi? So Tessy Chocolate ameweza kuwa na muonekano huo kwa wiki hii, japokuwa kuna huu muonekano ambao alikuwa nao katika ile party ya Aslay ya kutimiza miaka 10 na nyimbo 100 katika hiyo miaka 10. Tessy Chocolate alikuwa na muonekano huu hapa, na hizi picha ameziposti Instagram, lakini zimekuwa na comments nyingi ambazo zikisema watu hawajapenda jinsi ambavyo amepunguza mwili wake mpaka kufikia hapo, kwa sababu anaonekana tofauti. Yaani watu hawajapenda jinsi ya kitu wanachokiona, kwa lugha nyepesi naweza nikasema hivyo, lakini as long as mwenyewe amependa muonekano wake, we ni nani uje ukatae bwana? We ni nani upangie maisha? So anaishi maisha yake vizuri sana, na kwa sababu amedrip, amependeza na anapendeza na anaupenda mwili wake, basi hilo ndo kubwa. Sapoti ilikuwa ni kubwa sana kutoka kwa Tessy kwenda kwa Aslay, kwa sababu aliweza pia kwenda kumtunza ua ambalo lilikuwa limeandikwa ni miaka 10 ya Aslay. So hii ikiwa inamaanisha kwamba hakuna chokochoko aina yoyote ile baina yao wawili, wako vizuri, wanalea mtoto kwa parenting kama unavyoona hapo, wanamkabidhi ua Aslay. Hii ikiwa inamaanisha wawili hawa bwana wanaishi maisha mazuri sana. Kwenye hii video ukiangalia vizuri utaniona. Wale ambao wanatamanigi kuniona na hawajawahi, I'm in this video. Ukiniangalia na okay, let me do this. Ukiangalia vizuri kwenye hii video utaniona niko pale pembeni. Huyo aliyeshikilia simu amerotate, that was me. That is me, huh? Okay, sasa twende tujione vizuri tena. Ehe, nataka tujione vizuri tena kwa sababu hapa tulikuwa tumekaa na watu wengi. Bwana, akiwemo Tessy na marafiki zake wengine. Umeniona hapo niko busy na mrekodi Tessy, look at me closely. Umeniona pale na hiyo jumpsuit yangu ya marangi rangi.
Okay, nilikuwa najitahidi sana kukwepa kamera lakini hivyo jumpsuit yangu ina marangi rangi, lazima unione. Kwa nini usinione? Anyway, though mimi sipendagi sana mambo swala kuonekana onekana, lakini it was good, it was very nice. Mwanadada alikuwa ni moja kati ya watu wacheshi sana sana sana. Lakini Nandy pia bwana, hii wiki alituonesha muonekano wake huu hapa, na pia kama mnavyojua amejifungua, so anatuonesha pia kwamba ameweza kumaintain body yake. Kitambi kimefichwa wapi I don't know, lakini ametuonesha pia muonekano wake mzima akiwa pamoja na mastaa wengine. Ehe, na kama mnavyoona amependeza, amedrip kama kawaida yake. Unajua tena ukiwa na hela unachagua tu uvae nini. Kwa siku ya leo bwana, tutamaliza kwa mwanadada Paula, ambapo kama kawaida yake Barbie doll mwenyewe anajiita Badi Barbie ameweza kuvalia nguo zake za kibabi, rangi ndo kama mnavyoelewa kwamba hii ndo rangi au mababi wanaopendaga kuvaa, na amedrip kuanzia juu. Oh shit. Ai.